Mtazamaji, baada ya kocha wa Dar es Salaam kuondoshwa katika klabu hiyo ya pale mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo imezua mjadala mkubwa sana, na akaibuka meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Hamid Ali na kuleta karibu vitu 12 kwa nini Yanga imemuondoa Miguel Angel Gamondi. Na asubuhi anasema asubuhi unawasha redio unasikia taarifa hizi, nasikia raha vibaya mno, akisema hivyo Hamid Ali. Na akianza kuandika cha kwanza, Yanga kufungiwa kusajili, vitu ambavyo yeye amevisikia asubuhi. Yanga kufungiwa kusajili, fukuto Yanga viongozi watofautiana kumfukuza Gamondi, Okra Magic awashika pabaya Yanga, Yanga wapigwa faini milioni 12 kisa uchawi, Yanga bado yaweseka na kipigo cha Tabora, kesi ya Magoma kuunguruma leo mahakama ya rufaa, Yanga yafukuzwa Azam Complex kisa uchawi, kocha wa Yanga akalia kutikavu, aliyekuwa msemaji wa Yanga amnunia rais wao. 11 Yanga Princess hawajashinda hata mchezo mmoja katika mashindano ya ligi ya wanawake. 12 kiongozi wa Yanga alisajili wachezaji waliotemwa Simba akalia kutikavu. Na enjoy taarifa kama hizi, akisema ongezea taarifa nyingine mbaya unapenda kuisikia kutoka nyuma mwiko. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, akaja na ujumbe mwingine katika peji yake ya Instagram akiweka picha ya Mavambo na akiandika kwa nini Gamo kafukuzwa, akaelezea sababu zake ambazo yeye ameandika Hamid Ali, akianza kusema Gamo amekuwa akipinga usajili wa wachezaji watatu ambao ni Demokrasia, Benteke na Bob Mare, akisema kuwa hawana uwezo. Viongozi wa nyuma mwiko hawajataka kukubali udhaifu kuwa walisajili kwa mihemko ya kuikomoa Simba badala ya matakwa ya ufundi. Gamo haridhishwi na namna Azizi Ali anavyodekezwa klabuni, akisema inaleta makundi na wachezaji wengine wanahisi kutengwa. Huyo ni Hamid Ali. Akiendelea kusema Gamo aliwaambia wazi kuwa huwezi kumlea mchezaji kama unalea mke, mwacheni kijana afanye kazi. Gamo halioji kwa nini mganga anapewa heshima na bonus kuliko yeye. Kumekucha kwelikweli asubuhi ya leo. Kiufupi tu, Gamondi hajafukuzwa bali ametolewa kafara ili kuficha madhaifu ya viongozi wa nyuma mwiko. Akimaliza kuandika hivyo katika peji yake ya Instagram, Hamid Ali, meneja wa habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anasema wao wanasikia baridi mno wakiwa kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara NBC, huku timu yao ya wanawake ikiendelea kuongoza katika msimamo wa ligi ya wanawake wakiwa wamechukua alama 15 mpaka hivi sasa. Amesema mleteni tu na huyo hapa hapa mtamfundisha nini cha kufanya. Endelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe mtazamaji na kucomment hapo kwa ajili ya kupata notification mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais.